Yes. Sasa tupo na Singo Mgonja Jumanne ya Mamamia, tunazungumza malezi, tunazungumzia familia kwa ujumla, tunazungumza mambo ya mahusiano, mambo ya ndoa. Yaani Jumanne wewe unataka yani mambo yale ya kimahusiano, mambo ya familia, mambo ya malezi unataka. Njoo Jumanne.
Unayapenda kama mimi.
Jumanne. Wewe unapenda mambo ya mapenzi.
Mie. Ah, we napenda.
Mapenzi au unapenda?
Napenda hata sio mnafiki.
Eti we napenda, mimi
Kabisa.
Napenda sana.
nimekupenda. Kataa sister.
Yaani kuna wakati anaweza akageuza meza yani
Hamna habari zinasisimua kama hizi.
Ili mradi penzi
ili mradi mambo ya
Eti
mapenzi yaingie.
penzi yaingie hapo. Yaani mnazungumza mambo ya taaluma, kaingiza mapenzi.
ndo dunia inavyoendeshwa.
Hey! Dada, leo tupo kwenye taaluma kidogo, mapenzi. Oh, mapenzi yani unquenquepecable.
Kielele.
Sasa tuna siku tumeitenga. Mapenzi is mapenzi bwana. Haya sawa. Leo tupo na Singo Mgonja hapa na kubwa ambalo tunazungumza naye leo.
Ai. Hayo macho shoga kama utakukata roho ulivyoyapindua. Kiusa.
Tunaambiwa kwamba kitchen party ya kwanza ya binti ni yale maisha ambayo ameyashuhudia ya ndoa ya wazazi wake.
Yeah.
Na kwa wanaume wote wanasema begging parts. Sasa ile begging part ya mwanaume na yeye huwa yale maisha ya ndoa ya babake na mama yake. Na mwanaume vingi anajifunza kutoka kwa baba yake kwa sababu anaona babake namna anavyoyatenda katika familia, anavyowajibika katika nyumba, anavyomtendea mama yao ambaye kwa baba yake ni mke. Si unaelewa vizuri.
Haswa.
Sasa tumeaminishwa hivyo na tunaamini kwamba nyoka azai kunguru, sivyo?
Wala simbilisi.
Nyoka anazaa nyoka.
Mtoto wa nyoka ni mtoto wa kuku ni kifaranga ambaye naye ni
Nyoka.
Ni kuku.
Kuku.
si ndio manake? Lakini tukirudi hapa kwenye ndoa, kama mambo kidogo yanaonekana kuna utofauti. Huyu mwanaume huyu sasa akiubeba ule mfumo wa maisha ya ndoa ya baba yake akaenda nao kwenye ndoa yake, huyu mwanamke kwa namna moja ama nyingine, sasa inategemea na mfumo wa ndoa wa yule baba yake, kwamba inaweza ikawa ni kirambas kikamramba yule mwanamke, ama inaweza ikawa pepo ambayo ikampa faraja na akaifurahia ndoa yake yule mwanamke.
Na mwanamke akastawi mwezi wa vinara.
Sasa madhali tupo na wewe mwalimu, tunaamini hapa leo msikilizaji atakwenda kupata kilicho bora, kwamba je, kwa mwanaume ni sawa kuchukua mfumo wa maisha ya ndoa ya baba yake akaenda nao na yeye kwenye ndoa yake?
Naam.
Sio watu elewa vizuri.
Yes.
Msikilizaji umetumanya.
Au umenyosha maelezo.
Sasa mwalimu wetu katika hili ni Singo Mgonja. Tunakwenda break ya matangazo. Tukirudi hapa, umelisikia.
Nimelisikia vizuri sana.
Karibu.
Labda kwa jibu la haraka kuna mambo mawili, ndio na hapana.
Oho.
Unaweza ukajiuliza kwa nini swali moja liwe na ndio na hapana
Yani swali moja lakini lina majibu mawili.
lina majibu tatu.
Inawezekanaje?
Hii ni sanaa.
Aha.
Katika sanaa, wale ambao tumesoma sanaa shuleni, unajua mnaweza mkauliza swali moja mkajibu watu 10 majibu tofauti na wote mkapata.
Wow. Inawezekana hivyo eh?
Yes, hiyo kwenye masomo ya sanaa ni halali kabisa, kwa sababu ni mtazamo, kila mtu ana namna ya uwasilishaji.
Uh-huh. Sawa sawa. Okay.
Lakini tukirudi kwenye mada iliyoko mbele yetu, ndio kuna faida kwa baadhi ya mambo, lakini kwa ujumla wake kila ndoa ni mpya.
Au. Aha. Oho.
Ndoa ni muungano wa watu wawili wenye mifumo tofauti, wenye emotion tofauti, wanaungana kujenga kitu kimoja. Ndio maana mwanzoni mwa ndoa kuna kipindi kinaitwa Pathfinder. Hao wawili wanatafuta njia ya kuwa pamoja. Katika kipindi hicho wanajenga mfumo wao wao, sio wa baba yake wala wa mama yake. Baba anaweza kuwa ni Mhaya akawa ameoa Mchaga. Sasa mila za Kihaya za wanandoa ni tofauti na za Kichaga ni tofauti. Wakatafuta mfumo wao mpaka wakafikia mahali wakaelewana, wakawa kwenye kilele cha furaha ya ndoa.
Sawa sawa.
Lakini hao wapya, mtoto ni Mchaga,
Mtoto Muhaya amechanganya na Mchaga.
yes, au Mchaga kawa Mzaramo.
Ndio.
Huwezi kuchukua ile formula ya Mhaya na Mchaga ukaiapply hapo, haiwezekani.
Sawa sawa.
Ujue kila mtu anapozaliwa na anapokuwa Ana mfumo tabia anaourithi.
Mhm.
Sasa huu mfumo tabia unatakiwa ufe kifo cha halali kabisa siku ile mnafunga pingu za maisha.
Ni rahisi.
Nimependa hiyo.
Ni rahisi hicho kifo kutokea?
Sio rahisi, na ndio maana ndoa nyingi zinashindwa kwa sababu hawakukubali kufa.
Aha. Mm. Mm.
Kufisha utamaduni wako, kufisha ile aina ya baba yako alivyokuwa anamtreat mama yako, kwa sababu kwa kadiri walivyokutana, wengine walikutana baa, walikuwa wanatwangana ngumi mpaka mwisho wa siku wakaona ndio aina yao ya mahusiano.
Yeah. Ndio. Yes.
Wakiingia ndani kwanza zinapigwa, alafu baadaye ndio furaha ya ndoa inakuja.
Wanatulia. Mm.
Sasa huo mfumo wa baba huo unatokana na wao walitoka wapi, walikutana wapi, walianzaje, pathfinder yao ilikuwaje, washauri wao wa ndoa na walimu wao walikuwaje, hatimaye wakajenga hiyo taasisi.
Mm.
Unapokutana na mwenza mnakubaliana. Kwa mfano, mimi wakati nikutana na mke wangu Beatrice, kitu cha kwanza tulikubaliana kwamba mimi na wewe ndio tunapendana.
Okay.
Mimi na wewe ndio mahakama ya mwisho. Siku tukishindwa, yani tukiwa na jambo ambalo hatuwezi kulitatua kabisa, twende kwenye kabati tuchukue vyeti vile, kila mmoja asape.
Asome.
Hatutapelekana mahakamani, hatutapelekana kwa wazazi, hatutapelekana kwa wasaidizi wowote, kwa sababu siku tulionana mara ya kwanza tukafanya agano la ndoa, tuliagana kuishi mimi na wewe.
Okay. Mhm. Sawa sawa.
Hao wengine wote ni wapambe wa pili, hawahusiki.
Mm.
So msingi wetu uko hapo kwamba sisi ni wanadamu, tunaweza kutofautiana, lakini tunayo nafasi ya mahakama ya kwetu wenyewe ya kumaliza taratibu zetu.
Mm. Mhm.
Huo ndio msingi wa ndoa yetu na umekwenda vizuri.
Mm.
Miaka mingapi sasa hivi ya ndoa?
18 saizi, na naifurahia kama siku ile ya kwanza,
Mhm.
Oh, you still look young.
Mm.
kwa sababu tulipanga.
Mhm.
Wow.
Kutokupanga ni kupanga kushindwa.
Sawa sawa.
Unapofikia mahali ukiwaambia wazazi wako unataka kuoa, maana yake unataka kuwa baba, unataka kwenda kubeba majukumu, una ramani ya ndoa yako.
Mhm. Yes. Mhm. Mm.
Zeni unatafuta mtu ambaye ataingia kwenye hiyo ramani ili mjenge pamoja.
Mm.
Sasa kosa la kwanza linakuwa kwenye uchaguzi. Unaweza ukapenda macho na miguu ukasahau programu iliyoko kichwani kwake.
Mhm. Mhm. Kiramba. Hicho ni kirambas.
Kama mwenzako ana program za Apple na wewe una Windows za kawaida, una Android, sasa ndio hapo utakapoona cheche ndani.
Changamoto. Mm.
Kwa hiyo ndoa ya kweli hairisiwi kutoka mtu yoyote, inahusisha watu wawili na Mungu shahidi.
Mm. Hapo hapo.
Okay.
Yani naomba Mungu anipe mume. Babangu yani anavyompenda mamangu. Yaani unakuta anakwambia akirudi anamletea zawadi kila mwisho wa mwezi kwenye mshahara wake. Yani pale kwenye mshahara wake kuna mshahara wa mama pale anamlipa.
Namlipa.
Yani mimi nataka mume wa design hiyo. Yani oh my God.
Nimekaa babangu.
Amekosea wapi huyu binti?
Umefanya kosa kubwa sana, kwa sababu baba yako hawezi kuzaliwa tena akiwa vile vile.
Kwa nini? Mhm.
Baba yako alizaliwa siku nyingi kidogo zilizopita, akakuwa kwenye maadili fulani, akajengwa kuwa kama alivyo.
Mhm.
Sasa ukimtafuta huyo utazeeka. Tafuta wa kwako, yule ambaye Mungu amekuwekea, anayeendana na wewe.
Hapo hapo kwenye kumtafuta huyu wa kwangu. Kama babangu alijengwa katika namna ile ambayo binti nikatamani na mimi Mungu nikifikia hiyo stage ya ndoa nimpate kama alivyo babangu. Kwani baba mwingine naye hawezi kumjenga kijana wake katika namna nzuri kama ambavyo babangu alijengwa na wazazi wake?
Inawezekana, lakini ukumbuke unakwenda kucheza kamari.
Mhm. Okay. Kwa hiyo hujui unakutana na aliyejengwa kwa mfinyanzi ama tiftifu.
Hujui. Na ukumbuke kwamba anapokuja mbele yako mara ya kwanza amevaa kinyago, kinyago cha udanganyifu ambacho hakiwezi kufunua ule ukweli wake.
Mm.
Na taratibu zetu za ndoa zinatutaka tusiingie kwenye mahusiano mpaka tuwe tumefunga ndoa.
Hapo hapo kwenye kinyago. Unataka kuniambia kwamba sasa sijui niseme 80%. Kama itakuwa ni 100 utasema, utajibu mwalimu. 80% ya wanaume ambao wanawafuata wanawake kuwaoa wote wanavaa vinyago vya udanganyifu.
80 inaweza kuwa ndogo.
Mm.
Sema 90. Sema 90. Kanuni za kweli za maisha na tafiti zilizofanyika, Hakuna mwanaume anayekwenda kuoa mwanamke kwa muapproach mara ya kwanza akamwambia ukweli wote. Hakuna hiyo kitu. Unajua kumapproach au kutongoza ni sanaa ya ushawishi, ili huyo mtu awaache wengine akufuate wewe. Sasa katika ujenzi wa hiyo sanaa kuna vitu vingi vya kukushawishi wewe ukubaliane naye, lakini la msingi ambalo unapaswa kulitazama la kwanza, je, huyu mtu ananipenda kuliko wengine wote? Utajuaje? Iko kanuni. Yuko tayari kuwekeza kwako, kuwekeza imani na vitu vyake. Yaani maana yake akuambie mimi naishi wapi, hata na funguo. Ukimwambia naweza kuja, akwambie shika funguo. Hata kama huna mpango wa kuja, lakini unaangalia moyo wake uko kwako. Ukimwambia naomba simu yako niangalie, anaruhusu, na unaona kwamba hana password mpaka kwenye application.
Mm.
Na unaweza kumwambia naweza kuwa huru kwako kuona vitu vyako, maisha yako ya ukweli. Ukiona anafunguka, ujue anakupenda. Upendo unabadilisha.
Mm.
Yaani hata kama ana mila ngumu kama za Wamasai, lakini wanasema Waswahili, hakuna mkate mgumu kwenye chai. Akiwa anakupenda kuliko wengine wote, atalegeza kamba zake na wewe utarekebisha za kwako, mkaende kufunga taasisi yenu ya ndoa mpya.
Umesema upendo unabadilisha.
Yes.
Ina maana kwa mwanaume ambaye hayuko tayari kubadilika kwa tabia ambazo huyu mwenzie anaona kama hazifai, unataka kutuambia kwamba hakuna upendo kwa yule mwanaume kwenda kwa yule mwanamke?
Kubadilika.
Unaweza ukawepo, lakini ni kiasi kidogo.
Shikilia hapo, tutarudi kwenye ufafanuzi kwa nini iwe kidogo na ameamua kuwa naye. Jamani, tumerejea sasa. Wakati tunaondoka pale ulisema kwamba upendo una mfanya mtu abadilike,
Abadilike.
Una nguvu ya kuleta
unabadilisha.
Mm.
mageuzi.
Lakini sasa unakuta mwingine, bwana mimi nakupenda lakini hicho chochombia yani na habadiliki, yani kweli kweli.
Ah, sio kweli.
Sasa huyu inakuwaje? Huyu kapenda au vipi?
Kama utakumbuka mwanzoni tulisema upendo unatafsiriwa kwenye matendo, sio matamshi.
Naam.
Mm.
Sawa sawa.
Matamshi mtu anaweza akatamka tu kwa sababu mdomo haulipiwi kodi, lakini ukiyapeleka kwenye matendo yanawiana.
Yeah.
Kwa kawaida, kulingana na vitabu vya dini, wanaume ndio wenye jukumu la kupenda. Kote utakapozunguka, wanawake wamewekewa tamaa yake itakuwa kwa mumewe na kutii. Hivyo ni vitu vya msingi. Kwa hiyo dai la kupenda, huo upendo unaoleta mageuzi uko kwa mwanaume. Na mara nyingi sana ndoa zinazovunjika ni zile ambazo wanaume wameingia kwenye ndoa kwa tamaa badala ya kupenda. Wanabadilisha, unakuta yeye amemtamani mwanamke huyu, kesho anamtamani mwanamke huyu, anakaa naye, wanavurugana, lakini hampendi kiasi kile ambacho hata kosa lake halioni. Mwanaume anayependa kweli anateseka asipokuwa na huyu anayempenda. Kwa hiyo hata kama kuna tofauti, anaizima kwa sababu ya hiyo nguvu ya upendo inayotoka ndani. Hiyo ndio nguvu ya kwanza ya asili inayolinda ndoa. Wakati nilijibu swali la kwanza nilikwambia ndio na hapana.
Ndio.
Nilikuwa namaanisha hili. Ndoa za kale kidogo zilikuwa na mila ambazo zinazuia upendo wa kweli na zinaleta madaraka na ubabe. Yes.
Ukimaanisha?
Yaani miaka ya nyuma kidogo wakina baba walikuwa hawaishi na wanawake kama wapenzi wao, ila walikuwa wanaishi nao kama wake zao. Yaani ameoa, amelipa mahari, na wengine wanachukua kama kifaa cha matumizi. Kuna baadhi ya wanaume walikuwa wanaoa wake wengi kwa ajili ya uchumi. Anazaa watoto wengi, au wanawake ndio wanaenda kulima, kufanya nini, wanafanya biashara wanafanya.
Mm.
Yeye ni kama dume la simba, kazi yake ni kupita, kuburudika na kupata watoto.
Kunguruma. Sawa sawa.
Huo mfumo umepita. Ni kama ambavyo kwenye maandiko kuna agano la kale na agano jipya. Sasa dunia ya leo ukimwambia mtoto arisi ndoa ya baba yake na babu yake na nini, bado atakuwa kwenye huo mnyororo wa mifumo ya kurisi ambao kwa kweli hauna afya kwenye ndoa.
Mm.
Na wanawake wa leo hawatawaliki hivyo. Kile kizazi cha kutii tu, yani geuka geuka,
Mm.
fanya hivi, hakuna, kimeshapita.
Mm. Sasa kama kimepita, si inaonekana kama wanawake wanakwenda kinyume na kile ambacho Mungu ameagiza kwamba mwanamke si umeambiwa utii.
Huo wala huo haukuwa mpango wa Mungu.
Mm.
Unajua maagizo ya Mungu, alimwagiza mwanaume ampende mke wake na aishi naye kwa akili.
Mhm.
Hivyo vitu viwili vilikuwa vinajenga msingi wa ndoa. Lakini yale maagizo yalipokuja, yalikuja kwenye mila za watu. Walikuja kwenye mila za kwanza kabisa za Wayahudi, ambao Wayahudi wakati huo katika mfumo wao, wao walikuwa ni wafalme na wanawake ni wa daraja la chini sana.
Mhm.
Utakumbuka kuna kisa maarufu cha Esther aliyeingia kwa mfalme na akabadilisha uamuzi.
Mm.
Kulikuwa na sheria kwamba mtu yoyote akienda kwa mfalme bila miadi, hata kama ni mkewe, anauawa.
Mhm.
Lakini Esther kwa hekima na mapenzi yake aliingia kwa unyenyekevu na akaweza kubadilisha msimamo wa mfalme wa badala ya yeye kuuawa, wale watesi wa wana wa Israeli wakauawa wao. Yule alikuwa ameandaa lile tanzi akatundikwa yeye.
Mm. Wow.
So tunasemaje? Kwa mila za wakati ule, kwa utaratibu wa kidunia wa kurisi, wanaume walikuwa ni wababe na wafalme wenye nguvu, ingawa bado nguvu ya mapenzi tunaiona hapo kwamba iliweza kufanya mageuzi ambayo yameandikwa, yanafundishia mpaka leo.
Sasa.
So tunaweza kuchukua kutoka pale kitu kimoja kwamba utii na upendo wa Esther ulibadili ubabe wa mfalme.
Mhm.
Hilo tukilirisi, mabinti zetu wakilichukua watapunguza makovu na makofi, hasa wale wanaopata wenza wa kutoka maeneo yale ambayo bado ubabe unatamalaki.
Be strong.
Hizo tunachukua. Lakini ule wa mfalme wa kwamba kuna sheria kwamba sasa hivi nimetulia, hata mke wangu hawezi kuingia na akiingia kuna adhabu ya kifo, hiyo huwezi kulichukua leo.
Mm.
Ni kitu kilichopitwa na wakati.
Sasa.
Jibu langu la ndio na hapana lina apply hapo.
Mhm.
Tunachagua upande mweupe tunauchukua, lakini mweusi tunauacha.
Yes.
Na ule upande mweupe nao hatuubebi mzima mzima kama ulivyo, tunaubeba katika mazingira ya leo. Zamani ilikuwa hakuna mtu kwenda kumapproach mwingine, ilikuwa ni wazazi wameona huyu mtoto akawae pale, ama wakati mwingine waende kibabe wakamate wachukue, umeletewa ndani. Leo ni dunia ya uwazi, upendo, ushirikiano, uchaguzi. Tuna haki sawa. Mwanamke ana haki ya kuchagua kuolewa na yule ampendaye, sio yule anayependwa na wazazi.
Mm.
Umeona, mfumo wa ndoa wa zamani kuuleta hauwezekani.
Mm.
Hata ukimuuliza mama yako siku moja, mmekaa vizuri, wewe na baba ilikuwaje siku za mwanzo, procedure zenu zikoje?
Mm.
Ukaichukua hiyo hiyo uiapply leo, haiwezekani.
Sawa sawa.
Tafeli.
Mhm.
Mimi nimependa pale mwanzo mwalimu alipoongelea mambo ya Pathfinder.
Yes.
Mimi nafikiri kuna watu wako kwenye ndoa huko mitaani wana mwaka wa 10, 15 lakini bado hawajajipata katika kutafuta mfumo wao wa ndoa. Na najua hakuna amani. Kwa sasa hiyo ndoa ndio inakuwa kwishne ama kuna the way wanaweza wao wenyewe wakaiokoa hiyo ndoa yao.
Mm.
Wanaweza kuiokoa. Mwanadamu yote mwenye akili anaweza kubadilika. Siku moja nilikuwa naongelea mipango ya familia, nikasema unafanya tathmini. Kama una ndoa ya miaka 10 na bado haiendi, hebu kaa chini, fanyeni tathmini. Hivi tulianzaje misingi yetu ya ndoa? Ilikuwa sahihi? Kama tumekosea, kwa nini tusianze upya? Inawezekana. Hasa baba kama kiongozi wa ndoa, kiongozi wa familia aliyepewa jukumu na Mungu ambayo atadaiwa, weza anataka ama hataki, kuna siku atadaiwa kutoa hesabu ya hiyo familia.
Anapaswa kumuongoza mkewe kwenda kufanya tathmini ya kweli bila kujihurumia, kwamba bwana, mimi kama baba hapa sikufanya sawa, sikufanya sawa, na wewe kama mama hapa ukufanya sawa, ukufanya sawa, tuanze upya. Hivi tukiachana leo, una uhakika mwanaume utakayempata atakuwa bora kuliko mimi?
Swali zuri.
Au utapata? Na wewe ujiulize, hivi tukiachana wewe nitampata mwingine wa kulea hawa watoto ili wafike, ama wataangamia tuwe na dhambi ya kwenda jehanamu kwa sababu ya kutesa hivi viumbe? Mkiambiana ukweli, mnaweza mkaanza upya mfumo mpya na mkafanikiwa.
Shikilia hapo mwalimu, tunarudi. Tumerejea tena hapo msikilizaji, na bado tupo na mwalimu Singo Mgonja. Tunaangalia mwanaume, usiende na mfumo wa maisha ya baba yako kwenye ndoa yako. Amezungumza mengi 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 mengi. Yani ni wewe tu, lakini hapa wakati tunakwenda kupata matangazo akasema hivi nimeshika ule mstari, naomba niurejee. Wewe ambapo yani nakwambia wewe nimeshamchoka. Miaka 12 mwanaume aeleweki sijui nini. Bibi atajua mwenyewe, ninaondoka zangu, Mungu atakwenda kunijalia. Huko ndio atakupata mtu mwingine wenzangu, akatajua mwenyewe. Sasa basi mwe na tabia, mnakaa mnaongea. Yani ongea tu kwa bwana, sikiliza. Mimi hapa naona tumeshachoka. Bibi nenda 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 nenda, hiyo vipi umekaa na mtu miaka 12? Zimu ilikujualo alikuli likakuisha, au uongo kwenye hilo?
Alijui
Walisema wahenga.
Kweli, kweli, ni kweli.
Hasa lakini mwenzangu hapo hapo kwenye zimu ilikujualo alikuli likakuisha. Baba huyu hata nikimuomba mazungumzo tukae tuongee, baba huyu ananikwepa.
Hataki.
Mbona baba huyu?
Baba huyu mimi naongea naye kwa mahaba, kwa adabu zote, mapenzi mazito, Lakini baba huyu nakwambia, yani haelewi lolote. Baba huyu tumekaa hiyo miaka, lakini mambo mimi ambayo naona kabisa si mazuri. Kama ambavyo unasema kwamba upendo una nguvu, lakini naona ubaba kubadilika hataki, na mimi nishasema, nishaongea kwa lugha zote, lakini baba huyu hiyo miaka 12 yenyewe nimevumilia kukaa naye, yani nitafanya nini? Mbona naona ilizimu tunakwenda kama linanimaliza.
Aliniache hata kidogo.
Maana wahenga walisema oh, zimu likujualo alikuli likakuisha. Lakini hapa ilipofikia naona kama vile linanimaliza mimi. Kila dakika naona hata sio kweli, mimi naona tu bwana bora niachane naye. Maana wanasema oh bwana, unajua ni bora kukaa na mtu ambaye tayari ushajua madhaifu yake kuliko kwenda kuanza balaa jingine. Naona kama bora nikaanze balaa jingine kuliko huyu ambaye mimi kubadilika yeye hataki. Mambo yani yeye tabia zake zile kazishikilia nganganga, lakini haya aachi kusema mke wangu nakupenda. Aachi kusema mambo. Lakini najiona mpweke mimi, najiona kama niko single married person.
Uliposema zimu, sema zimu lake.
Labda nikuulize swali. Unataka yeye abadilike, wewe umebadilika?
Halo.
Najiona kama nimebadilika. Mimi nikijiangalia najiona kama nimebadilika, najiona kama sina tatizo. Yaani mimi nikijiangalia naona tabia zangu ziko murua.
Umetumia mfumo gani kujiona kwamba una tatizo?
Analalamiki, asemi kama mimi nina tabia mbaya.
Si tabia ya wanaume kulalamika.
Kwanza.
Miongoni mwa vitu vinafanya wanaume wafe mapema ni kukaa na mambo kichwani, moyoni, wanateseka. Sio kwamba hakuna wanaume wanaopigwa na wake zao, wapo, lakini hawawezi kwenda kusema. Ingelikuwa heri kama wewe mwenyewe ungeanza kufanya tathmini tangu mwanzo wa maisha yako. Ni jambo gani ukilifanya unamaliza kabisa kiburi cha mmeo, nguvu zinamwisha. Yaani utafute switch yake iko wapi, kwamba ukiibonyeza hiyo, zile ndita, yani makunyanzi ya usoni yote yanayeyuka. Ukiipata hiyo gia, ndio umempata mmeo. Jiulize, kwa nini siku ile ya kwanza alikwambia anakupenda wewe, akaacha wengine wote, akafuta namba zao kwenye simu, akaenda kwa wazazi wako, akavuka vipakozo vyote mpaka mkaamua kuishi pamoja. Wewe umepoteza nini? Ulikuwa na nini umekipoteza? Bado ni wewe au umeiga dunia? Kama unajaribu kuiga ndoa ya Hashimu, unafanya makosa. Wewe una muungano wako wa mtu mwenye mifumo yake, mlikubali mkatengeneza ndoa yenu. Ndoa yenu haiwezi kufanana na mwingine. Unachopaswa ni kulinda misingi ya ndoa yako. Jiulize kwa kweli bila kujihurumia. Ningekuwa mimi mwanaume, ningefurahia hiki ninachomfanyia? Jaribu kuvaa viatu vyake. Ukigundua kwamba umefanya kila kitu, basi badili gia angani. Kama akija saa 4 usiku ulikuwa unafunga mlango, na kugoma kumpa chakula, basi hebu fanya majaribio mapya ya kumhukumu kwa sheria ya upendo. Anakuja amefanya kosa, mpokee vizuri. Fumba lile kosa, mpe hukumu ya upendo, utaona hata kama ni mbabe ataumia moyoni na kesho hafanyi tena. Wanaume hawaogopi ubabe. Yaani ukimkunjia uso mtakunjiana uso, lakini wanaogopa sana hukumu ya upendo
Wanaume hawaogopi ubabe, wanaogopa upendo.
kwa sababu ni wababe.
Yani ubabe ubabeni.
Kwa kuleta ubabu umempeleka sebuleni kwao.
Wanawake wote walioshinda watu wababe hawakutumia mabavu.
Yes.
Delila alimshinda Samson kwa lugha laini tu.
Upendo.
Akatoa password aliyopewa na Mungu, ilikuwa inamwezesha yeye kuyashinda mataifa yote. Alikuwa anabeba lango la mji wa Wafilista ambalo liliwekwa kama kinga. Yeye anakuja anabeba anakwenda. Alikamata mbweha 400 akawafunga vienge. Huyo ni mtu mwenye nguvu za aina gani? Lakini kwenye lugha laini alikwisha, akaeleza siri.
Tunamalizaje mwalimu?
Tunamaliza hivi, kila mtu arudi kwenye nafasi yake, ajaribu kuutafuta ulimwengu. Mungu alimuumba mwanaume awe wa aina gani? Alafu ajaribu kufanya tathmini ya maisha yake ya ndoa. Kama ametoka nje asiogope. Mtu mwenye akili ni yule anayeweza kujikosoa, akaacha mfumo wake na akaanza upya. Wajenzi wazuri ni wale ambao ukuta akiona umepinda anabomoa, alafu anaanza upya kuujenga. Sasa kama mtu atasimamia jabali kwamba babu yangu alikuwa hivi, baba yangu alikuwa hivi, sisi kwetu tuko hivi, ingelikuwa bora ukaamua kukuwa padre, kwa sababu ndoa haikufai.
Wanakusikia?
Lakini pia mwanamke lazima uikumbuke silaha ambayo Mungu amekuumbia. Ipo silaha ambayo akiiapply, hata kama mwanaume alikuwa mbabe kiasi gani, hata Tyson kuna wakati ambapo ananywea kabisa, anakuwa kama mtoto mdogo. Ni kwa sababu alijua password ya kufungua moyo wa mwenza wake. Wengine wamepoteza password, hawawezi kuingia kwenye email zao. Hizo ndoa ambazo wanahangaika kulipa mawakili ili kutafuta talaka, wanatafuta talaka ili mwenzoni waka-approach wale ambao nao wametalakiwa. Yaani utamwacha ambaye umefuma meseji zake, lakini unaenda kuoa yule ambaye amezaa watoto nje ya ndoa. DNA zikaonyesha kabisa kwamba huyu baba sio wanaye.
Yes.
Unaenda kumuoa, alafu ndio hapo utajua kwamba huwa maharage sio mboga tu, yanatumika kama chakula pia.
Asante sana Mwalimu Singo Mgonja. Jamani, mwenye kusikia asikie.
Hatari sana.
Mwenye kusikia asikie, eh?
Asikie.
Anauliza password gani ya mwanamke?
Password gani?
Password ni ile ambayo Delila aliitumia kwa Samsoni akaeleza siri ya nywele zake. Esther aliitumia kwa mfalme akageuza hukumu ya kifo.
Umeelewa mambo hayo wanawake?
Hiyo ndio password. Kila mwanamke anajua.
Yes.
Macho ya kumtazama, chakula unachompikia, mikono ya kumgusa, lugha na sifa unayomsifia ni sehemu ya hiyo password.
Ndio.
Itafute utaipata.
Wanaume wanapenda raha.
Asante. Wewe upendi raha?
Metisha baba, umemaliza. Asa si ndo mmepewa nyinyi wanawake. Wanawake nyinyi mmepewa hizo password.
Ndio kumtii kwenyewe huko.
Kuingiza kwenye email, usome email zilizoingia hutaki. Mwalimu Singo Mgonja, sisi tukushukuru sana. Mwenye sikio amekusikia, kazi kwao kwenda kuyafanyia kazi.
Asante sana. Mungu awabariki.
Kwa kweli. Amina, amina.